Haki za watu, haki za binadamu. Kitu ikifanyika mahali, all of us tunakuwa concerned. Sawa sawa. Mtoto akibakwa mahali ama akiolewa, juu nasikia huku kuna shida za watoto kuolewa mapema, unachukua watoto wenyu wanakuwa house girls, true or false? Unasikia watu wanasemanga ukitaka house girl ule mfaithful mzuri uende Ukambani. Tuna abuse rights za watoto, kweli ama uongo? Kwa sababu watoto hawaendi shule, si ndio? Mna prefer the boys waende shule, lakini msichana atafanya nini? Atapata kazi ama ataolewa, isn't it? Sasa tunahamasishana tuelewe sheria inasema nini kuhusu hizi dhulma. Sawa sawa. Alafu tunafanya ile ingine ni understand Kenya's legal framework. Sheria za nchi ni sheria gani tunajua? Unajua kuoza mtoto kama ni mdogo unakiuka sheria, watu wengine hawajui, si ndio? Kufanyisha mtoto kazi, unaona kuna kazi zile hufai kufanyisha mtoto, isn't it? Kama for example mtoto wako ulipeana akakuwa house girl mahali, unamuongeleshanga ama unangojanga tu pesa mwisho wa mwezi? Unajua analalanga saa ngapi? Sheria ya Kenya inasema unafaa kufanya kazi 8 hours. Mtoto wako anafanya kazi how many hours? Sawa sawa. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumzia sheria, kwa sababu huwezi jitetea mambo ya haki kama we mwenyewe hujui sheria. Kama we mwenyewe unajua, labda wakati mwingine unafanya kitu ni dhulma, lakini wewe hujui kama unadhulumu mtu, si ndio? Unamfanyia mtu kitu lakini hujui kama sheria inaweza kufanya nini, kukufunga. Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Njogu Lenson. Nafanya na Haki Nawiri kama mwalimu wa Haki Nawiri, lakini kawaida nafanya kazi na shirika inaitwa Legal Resources Foundation ama LRF. Kuna watu nasikianga wanaitangwa paralegal, sana sana kazi yangu ndio hiyo, kutrain paralegals. Sawa sawa. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi pamoja vizuri. Usijali na hiyo kizungu, mimi ninaipiga hivi ya kwamba rights ama haki, kitu ya kwanza zinakuanga universal. Hiyo ni kumaanisha gani? Ile haki wewe uko nayo ndio niko nayo, ndio rais wa Amerika ako nayo, ndio rais wa Germany hako nayo, ndio daktari mkuu wa Kenyatta hako nayo. Hakuna vile wewe uko na haki nyingi kuniliko. Uhuru ana haki nyingi kukuliko. Hizo haki ziko usawa. Mwikali nilisema usawa, si ndio? Zinatoshana. Kawaida utaona juu ati ni rais wa Amerika mnaanza kusema hapana, yeye anaonekana yeye ni kama ni sawa kushinda wale wengine. Hapana, zile haki yako nazo tuko nazo. Ile kitu tofauti yako nayo ni ile kitu tunaitangwa privilege. Kuna tu vitu ambacho anapeangwa tofauti kidogo, eh? Sababu yeye ni rais wa Amerika, analindwa kidogo zaidi asija akapigwa, si ndio? Lakini haki zake na zangu ni moja. Sawa sawa. Na ni vizuri hata wewe kama mama umekaa hivi, juanga bali umekaa hivi na wewe na mzee. Nimesikia tunapigwa. Mzee hana haki mingi kuliko. Sawa sawa. Ni vizuri mmoja wetu amesema ni vizuri tusikize venye mzee anasema. Hata Biblia inasemanga mzee ndio kiongozi. Wewe yeye ni kichwa, wewe ni sawa sawa. Lakini haki ni ndio kichwa, ndio wewe ni shingo. Hii kichwa kuna wakati inaweza ikapinduka hivi ikakuja ikagonga shingo. Ule mzee hafai kukuchapa. Sawa sawa. Sisi hukosea kama wazee, wamama pia hukosea, watoto pia hukosea. Kuna mtu alisema kwa jibu, tutafute suluhu badala. Sawa sawa. Nimekosea ndio, niambie nimekosea. Nimekosea wapi? Tukae chini. Na kama mimi na wewe hatuwezi patana kwa macho, kuna mtu alisema tutafute watu wengine ambao wako karibu, labda ule mzee na mama walikusimamia kwa ndoa. Na kama hawako ama hukuolewa kwa ndoa, kuna ule jirani ambaye unajua huyu ni mzee amefika kukaa kikao ya wazee. Kuna ule mama unajua amefika kukaa kikao ya wamama.
Na akisema kitu atasikizwa. Leo mko hapa kama vikundi, kama viongozi wa vikundi, kama wanakamati wa kikundi. Kuna sababu kwa hiyo kikundi na si wale wengine. Maana katika hii jamii watu wameona kweli una mwelekeo, una mahali unaweza kaa ukasikika. Labda wewe ni kiongozi wa kanisa. Hao watu ndio tunafaa tunawatafuta, wanatukalisha pamoja. Sawa sawa. Lakini vita sio suluhu, sio suluhu. Na kaida yangu nikifunza nitaenda nikigusia maneno yote na ile tuko kwa program ya kufunza leo na kesho. Sawa sawa. Na ni vizuri, kuna mtu alipeana jibu akasema ya kwamba ukiwa na shida tukimbie polisi. Polisi ni suluhu ndio, lakini kwanza tusikimbie polisi. Polisi yeye atakwambia na atakwambia training yao akienda pale Kiganjo, ile kitu ana focus nayo sana sana, kitu ya kwanza ni ukachero, kupeleleza nini lilifanyika. Ni kweli? Hata akiwa pale kwa boma ameretire, lakini unaonanga akikaa hivi unasikia na ile kitu ilifanyika pale, unashindwa alijulia hiyo wapi, si ndio? Ndio ile kitu ya kwanza amefunzwa. Kitu ya pili ni vile atakushika na kufungulia mashtaka. Hizo zingine wachana nazo, hizo ndio zile vitu mbili wanafunza. Sasa umepigwa, si ndio? Ukishapigwa, tuseme ukweli, si ndio? Unataka huyu polisi akuja apeleleze nini? Nani ajui ulipigwa? Nani ajui? Hata mtoto labda aliona ukipigwa, si ni kweli? Sasa anakuja kupeleleza nini? Akishikwa labda ni wa mandhe ya familia tu, eh? Ni wa kumandea? Eh? Ni wa kumandea? Eh? Hakuna, si ndio? Sasa ameshikwa tuo, ni jela ya Machakos tuo, eh? Sasa akiwa hapo, nani atalipa school fees ya watoto? Tumesema kuna shida ya watoto hapa. Mmeandika nyinyi wenyewe mkasema watoto hawajasoma, si ndio? Tukasema watoto wanavuta madawa, si ndio? Sasa watoto wasiposoma unadhani wataenda wapi? Na sio lazima tuende kotini. Kawaida koti ilikuja na mzungu, si ni kweli? Ni kusema kabla mzungu afike hakukuanga na mashida kwa jamii. Ni kusema hatukuwa tunatatua. Kabla mzungu afike kulikuwa na polisi. Kabla mzungu afike, polisi ni wa mzungu, si ndio? Ni kusema kuwa na mashida, si ilikuwa? Na si tulikuwa tunatatua Kiafrika sisi wenyewe kiukamba venye tuko. Na mbona tusirudi hapo? Hiyo ndio nataka kuhimizisha ya kwamba sisi mahali tu kama kuna shida ya jamii, hata shida kama ni kijana yangu amekuimbia nzuosi yako tuo, eh? Kabla ufike kwa polisi, ita mama yake na baba yake, enda kwake umwambie, by the way, nataka nikwambie nzuo zangu zimechukuliwa na kijana yangu. Kijana aitwa, atakana ndio, lakini jua shida iko wapi. Jaribu msaidie kwanza, juu akiingia ile jela atakuwa akirudi hapo, atapata walimu wengine, si ndio? Na ni kumaanisha kutoka hiyo siku ameingia pale, akishapata wale walimu wengine, ataenda afanye kesi yake, amalize kifungo, arudi, lakini amekuja akiwa jambazi zaidi. Emphasis yangu ni kwamba tutafute suluhu badala kabla tuende polisi. Kikiumana kabisa, ni vizuri pia tuende polisi. Sijasema polisi ni mbaya. Sawa sawa. Tumejaribu kusaidia kijana, tumejaribu kusaidia msichana, imelemekana. Sasa tuende polisi. Na nitakwambia kitu polisi watafanya. Pia hao siku hizi polisi wamebadilika. Watachukua hiyo kesi, atapeleka kotini, kijana atashtakiwa. Akishashtakiwa, magistrate, hakimu pia anarudingi pale pale. Siku hizi ndivyo koti inafanya. Inauliza huyu mtoto tunaweza msaidia namna gani?
Peleke yeye approved school. Nakumbuka zile jela za watoto? Akina Kadigiriri wa Momo, si ndio? Kama ni mizozo na migogoro ya mashamba, the same thing. Unapelekea polisi kesi ya shamba afanye nini? Sasa tunapigania shamba na yeye. Nimepanda miti hapa, nasema hapana, umeingia kwangu, si ndio? Nini inapelelezwa hapo? Si muende kwa ofisi ya mashamba, surveyor akuje apime, aseme mpaka iko wapi, alafu upande fence yako hapo, si ndio? Lakini sisi wote tunataka kukimbia wapi? Kwa polisi. Jiulizange hiyo swali, nataka kupeleka hiyo kesi kwa polisi nisaidike namna gani? Nataka kupeleka hii kesi kwa kanisa nisaidike namna gani? Sisema kanisa ni mbaya, tuko mbele ya kanisa hapa. Unajua saa zingine pia tunachokeshanga pastor. Mashida yote unapelekea pastor. Yule pastor ni binadamu kama mimi na wewe, si ndio? Eh? Sasa umeletea mashida yote pastor, atakusaidia na nini? Mambo ya ndoa atakusaidia kiasi, si ndio? Lakini ng'ombe yako imeibiwa, umeletea pastor. Ng'ombe yako ilikataa kuzaa, unaambia pastor. Ataombea ng'ombe izae? Mtoto amekwama ndani, si utafute daktari wa ng'ombe akuje ingize mkono apindue mtoto wa ng'ombe atoke, eh? Si ndio? Tunasumbua pasta. Kwa nini tunasumbua pasta? Kila wakati ukiwa na shida, jiulize njia badala ni gani nitatumia. Haki huwezi ukagaiwa nusu. Na nitawapatia mfano. Sisi tuna haki ya kuishi, right to life. Haya, acha nikugaie nusu. Inawezekana? Mahali huko tuanze saa hizi, eh? Nataka upumue ndani alafu funge hewa, sawa? Ile hapo. Alafu funge, sawa? Tusimame. Eh? Hiyo ndio tunamaanisha kwamba haki huwezi ukapatiwa nusu. Una haki ya kukula, huwezi patiwa nusu. Sawa sawa? Una haki ya masomo, huwezi patiwa masomo nusu. Sawa sawa? Huwezi ukagawa haki hata kidogo. Ni either unipatie ama uninyime. Sawa sawa? Najua kuna swali itauliza. Kuna ile tunaanga right to freedom. Sawa sawa? Haki za zingine kuna mali inafikishangwa inaweza katizwa lakini kisheria. Kwa mfano, kila mtu ana haki katika hii Kenya, katika hii dunia, kuishi mahali popote unaweza ishi, kutembea wakati wowote. Sawa sawa? Lakini kama utakosea, for example, kisheria upatikane na makosa, labda uliua, basi sheria inaweza tumika kunyang'anya ile haki ya kutembea mahali popote, ndio ukafungwa ukapelekwa gereza, lakini kisheria. Sawa sawa? Na ni vizuri wacha niseme hiyo juu najua mko na vijana. Ni haki yako kutembea mahali popote wakati wowote. Na hiyo ndio polisi sana sana wanatumianga, hawajuangi. Unapata kijana ametembea. Mimi nishazungumza mara mingi kwanza huku kwetu nyumbani. Ni saa 5 ya usiku, nimetembea peke yangu. Ah, kijana simama. Simama. Habari yako mzuri. Unaenda wapi? Nyumbani. Unatoka wapi? Town. Unajua ni makosa kutembea wakati ya usiku saa hizi. Hufai kutembea usiku, imeandikwa wapi? Kitu ya tatu. Na inaenda na hii inalienable. Ya kwamba huwezi ukatoa kahaki kadogo hivi, ni kama ile kugawanyisha. Tunakupatia kidogo, ni kama chumvi natoa kidogo. Either unipatie haki ama uninyime. Na ya mwisho, rights are interdependent. Yaani haki zinafuatana. Acha niwapatie mfano. Siwezi nikakwambia uko na right yako ya maisha, right to life, alafu nikunyime haki yako ya chakula, right to food. Nikunyima chakula, nikufungia kwa hii kanisa. Nikwambia uko na haki ya kuishi, mimi sitakuua. Sawa sawa? Nifunge ile mlango na hii mlango na ile mlango na hii mlango na kifuli. Wiki ngapi? 3. Nitakupata kweli? Utakuwa umekufa. Utakuwa umekufa. Kwa hivyo tunasemanga haki Nafuatananga. Haki moja inafanya ile haki ingine ikatimika. Nikupatia chakula nihakikisha haki yako ya maisha iko sawa. Na kama umekula chakula na unaishi na wewe ni mtoto mdogo, haki yako ya kusoma, right to education, unaipata na unasoma vizuri. Nikikulisha vizuri upate lishe vizuri, your right to health, yani maisha mazuri, mwili ambao uko na afya, nimeitimiza. Sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu tuangazia ikiwa hivi. Kawaida watu wanakuanga hawajui haki zao. Ni vizuri sana ukuange unajua haki zako. Sawa sawa? Eh? Na ukishajua haki zako, ujue mahali unaweza enda kuzitimiza. Kama ni mtoto ana haki ya masomo, anafaa kwenda wapi? Shule. Una haki ya afya nzuri, ukigonjeka unafaa kwenda wapi? Hospitali. Katiba yetu ya Kenya kuna kitu moja ilipeana na watu wengi hawajuangi. Walisema kwa mfano upatikane kwa ajali ya barabara ama ajali ya nyumba kama hii tuangukie saa hizi, hospitali yoyote Kenya, whether ni ya serikali ama ni ya kibinafsi, inafaa kukupatia matibabu ya dharura, emergency response, bila kulipishwa. Lakini watu wengi wajuangi. Umegongwa na gari, umeangukiwa na nyumba, umeteguka mahali, ukifika hospitali unaambiwa kwanza lipa pesa. Kama ni private weka deposit ya 10,000. Hauna, ile ni matibabu ya dharura. Hiyo kupigapigana hapo unakufa. Ukishatibiwa baadaye ndio utaanza kusema sasa hii hospitali tunafungua kitabu na 10,000. Sawa sawa. Na kuiwapo kuna mtu ambaye ni daktari ama mwenye hospitali ambaye atakataa wewe ama mtu wako mwenye umempeleka apate matibabu ya dharura akatae kumtibu, unaweza ukaenda wapi? Polisi, ukamshtaki, wakafanya upelelezi na atakamatwa na atafunguliwa mashtaka kwa sababu ya hiyo. Na si mara moja imefanyika, si mara moja imefanyika, ni mara nyingi. Jambo lingine ambalo tukiangazia mambo ya access to justice ni kujua jinsi ya, for example, uko na kesi, si ndio? Ni vizuri ujiulize naenda koti gani? Ile koti unaonanga pale Machakos ama Kitui, kuna koti aina mingi sana. Kuna koti ambayo inadilingi na kesi za jinai peke yake. Huyo hakimu anasikizanga tu mambo ya criminal, wizi, kupigana, kudanganyana. Kuna kesi ambayo koti tunasemanga ni ya civil cases. Hiyo koti inadili na mambo ya mashamba, mambo ya ndoa, divorce. Kuna koti ambayo tunaitanga anti-corruption. Hii inaongeanga na mambo ya corruption peke yake. Kuna koti kama hapa Machakos mko nayo sasa siku hizi, very specific, inaitwa ELC Court, Environment and Land Court. Najua wengine wanatoka mahali mchanga inatolewa, mwingine kwenye mawe inapigwa, wengine wametoka Lodwar kwenye mafuta inatolewa. Kuna sheria ambayo ni ya natural environment ambayo ukivunja, for example, kuna places ambayo hufai kuchimba mchanga, juu ukichimba hiyo mchanga itafanya ile kule shamba ile iko juu yote iporomoke iende chini, watu wakose mahali ya kulima. Ukipatikana na hiyo kesi kama hiyo, unapelekwa wapi? Koti hiyo ya mashamba na environment. Kuna koti zingine zinakuanga ni koti za watoto peke yake, ina deal na kesi za watoto peke yake. Mtoto amebakwa, mtoto aliachwa na baba yake na mama yake, sasa tunataka kusucceed yeye apate shamba yake. Mtoto aliiba, hiyo koti najua ina deal na mambo ya mtoto. Kwa nini huyo mtoto aliiba? Tutamsaidia namna gani? Kuna koti ambayo ina deal na vitu za naitangaje na Kiswahili, traffic. Hapa hakuna, lakini okay, iko lakini si specific. Magistrate wa hapa na deal nayo mambo ya magari na pikipiki. Wakikuja, mnajua vitu watu wa pikipiki wenye wamefanya, mi husema kwangu ni kivyangu, lakini yes, hiyo si sheria. Kivyangu nasemanga ile laana kubwa tuliletewa hii Kenya ni pikipiki. Sijui kama ushatembea vizuri ukaangalia kila hospitali, mutembea sana, Hospitali Kenya hii, Machakos General Hospital, Kitui General Hospital, wanakuanga na ward, at least ward moja ambayo ni ya watu ya pikipiki peke yake. Lakini hospitali mingi ni ward ngapi? Mbili. Juu vijana siku hizi anachukua pikipiki ya jirani yake leo, kesho na kesho kutwa. Akishagonga hivi kiguruma brrr, na imesonga, anasema yeye ni mtu ya bodaboda. Ni kweli ama ni uongo? Hana barua, hajui sheria za barabarani hata kidogo. Akitengeneza 300 jioni, kwanza anapitia kukunywa. Kawaida anatembea hivi, shuka pikipiki. Sasa kama alikuwa anatembea hivyo, na pikipiki itaenda aje? Yeah? Anazimika, amelewa, anafunga macho. Gari nayo imekuja mbele hivi, anaiona? Anakufa, na asipokufa miguu yote inavunjika, mikono yote inavunjika, wengine shingo inavunjika juu, na wengine kichwa inapasuka juu. Hata helmet hana, ile kofia anafaa kuvalia hana. Mwingine anatembea na pikipiki hakusomea, tulisema hajasomea, si ndio? Hajui unafaa kuvalia ka jacket ka yellow ambayo kako na reflector usiku ili nimuone. Sasa amevalia suruali nyeusi, koti zile za mzito nyeusi, hana helmet, na ile kataa ya nyuma ya pikipiki ilivunjika last year. Nitamuona kweli? Lori itamuona? Inamuonanga ikigonga, nasikia kuna kitu amegonga. Ndio maana hospitali zetu ukienda zimejaa na ziko na ward. Sasa mtu akivunjika miguu yote miwili na mikono, nadhani atatoka atatibiwa na siku mbili? Anawekwa ile kiplasta inahangiwa pale na kamba na miguu, wanakuanga amekaa hivi miezi 6 mpaka miezi 8. Kwa hivyo kuna hiyo koti ambayo inadili na hao watu peke yake ili ikaweza. So ni vizuri kawaida tuweze tukajua mahali ya kwenda kutafuta nini? Suluhu. Na ndio nimesema unakaa chini unajiuliza, hii suluhu naweza kupata wapi? Ile mfano nilipeana kila siku, shida yote, ng'ombe imekataa kuzaa, tunaenda kwa nani? Mtoto alipotea shule, tunaenda wapi? Shamba yako iliibiwa, tunaenda kwa wapi? Pastor hana jibu. Jibu ni wewe mwenyewe ujiulize, hii aina ya shida nafaa kwenda wapi? Ni ofisi ya mashamba? Ni ofisi ya watoto? Mtoto amekusumbua, tumesema hapa saizi mtoto anakusumbua, si ndio? Wanakunywa madawa na nini? Akikulemea kabisa na umeita hata wazee, bado usikimbie kwanza polisi. Jiulize, ni mtoto wa miaka 6, si ndio? Ama miaka 10, ama miaka 16, miaka 17. Jiulize, kaa hivi useme, sasa kijana kusaidia namna gani? Enda kwa ofisi ya watoto. Kuna ofisi ambazo za kiserikali ni ya watoto. Enda ukasema shida zako, niko na kijana ako na miaka 17, anavuta bangi, anakunywa pombe, anakaa shule. Mimi na familia tumejaribu yote, tumelemewa. Tunaomba serikali itusaidie, itusaidie. Na kawaida hizo ofisi zinafanya kazi. Jambo lingine, bado tuko kwa haki, kuna malipo ambayo inafanyikana. For example, ukienda kupeleka kesi ya mashamba kotini, kuna ile filing fee ambayo inafaa kulipishwa. Ukienda kupeleka kesi ya divorce, kuna ile malipo ambayo unafaa kulipa. Lakini katiba yetu ya Kenya kuna kipengele ambayo ni kipengele 48, Article 48 of the Constitution, ambayo inasema ya kwamba it is your right to access justice. Ni haki yako kupata ile haki, na ile haki inafaa kuwa affordable, ya kwamba isikuwe ni gharama. Na sasa hapo ninakuanga shida mingi. Saa zingine unapata ile kesi unaambiwa Unafaa kulipia pesa fulani na hauna, unadhania ni mwisho wa maisha. Sheria inakubalisha kwamba wewe kama mtu ambaye ni Mkenya na unatafuta haki katika mahakama na huna pesa ya kulipia ile gharama, unafaa kuambia koti ya kwamba wewe hauna uwezo. Na koti inatumanga ofisa saa zingine wao ambao ni ofisa wa probation kwenda kuangalia katika boma yenu ni kweli una uwezo ama huna uwezo. Juu naweza sema sina uwezo na niko na eka 10 za shamba, niko na gari kubwa, nimejenga nyumba ya mawe, kweli mimi sina uwezo? So ile ofisa wa koti atakuja apeleleze, angalie kweli hauna uwezo, na atarudi kwa koti, ambie koti kweli huyo mtu hana uwezo. Na sheria inasema kama wewe umesema wewe huna uwezo na ikathibitishwa kwamba hauna uwezo, unafaa ile haki yako upatiwe bure na ilipiwe na serikali. Sawa sawa? Na ni sheria. Hata katika kesi za jinai, criminal cases, kijana yako leo, mzee wako leo, wewe mwenyewe ukipata na kesi ambayo ni ya mtu amekushtaki, labda umempiga ama anashtaki umemuibia. Si wasichana wetu wanafanya kazi Nairobi wengine? Wengi nimewapata ile jela ya Lang'ata. Juu tajiri huyu hapa alificha tu pesa twake chini ya mattress. Si ndio? Msichana akiosha akaziona, akatoa. Huyo ni mwizi, si ndio? Lakini wewe ulikuwa unaficha ile pesa yako chini ya mattress. Unadhani mzee hajui pale pesa iko, si ndio? Mzee akaguzaguza akasikia pesa akatoa. Unajua unafikiria mzee hawezi kuibia, si ndio? Akazitoa, akaenda akakunywa. Juu wewe unajua mzee hawezi kuibia, unafikiria nani mwingine tuko naye kwa hii nyumba? Si ni maid? Msichana anashtakiwa. Inaitangwa stealing from a servant, by a servant. Section 278B. Ule msichana akienda pale hakuiba, lakini lazima atapelelezwa. Wakaona kweli labda yeye ndiye aliiba, apelekwe kotini. Kama hana uwezo, na kweli hana uwezo, juu alitoka kwenda kutafuta kazi ya maid, ana uwezo kweli? Sheria, kuna sheria inaitwanga ya Legal Aid Act, sheria ya usaidizi wa kisheria, inasema ya kwamba serikali, ule msichana anaweza omba serikali na anaambia koti, ndio nimeshtakiwa, lakini singetaka kuendelea na hii kesi bila wakili, naomba wakili wa serikali. Koti haina namna ingine, iko na namna tu moja peke yake, kuandika na kutoa amri ya kwamba huyu mtu apelekwe shirika inaitwa National Legal Aid Service, ambayo ni ofisi ya kiserikali ya kusaidia kupeana mawakili wa bure. Sawa sawa. Na ule wakili akishafika pale anafanya nini? Anamsaidia kisheria, anamsimamia kotini kisheria, ni kama yule amelipwa na huyo msichana. Manake analipwa fidia yake na nani? Na serikali. Kwa hivyo ni muhimu tujue hivyo. Uko na kesi ingine yoyote, kama huna usaidizi wowote, kana huna usaidizi wowote, ambia koti ya kwamba ungeomba usaidizi wa kisheria. Sawa sawa. Kwa hivyo tusikufe na shida zetu tukisema ndiye na pesa. Ndio? Eh? Ndio hauna pesa, lakini serikali iko pale inafaa kuku.